Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Afisa habari, leo tumeweza kushuhudia mpira, tumeweza kushuhudia Singida ya ukubwa zaidi. Kwanza hongereni kwa hili.
Asante sana, shukrani.
Tumeona kazi ya sajili ya msimu mzima ambao mlikuwa mnaifanya.
Naam.
Pengine labda tuiangazie Singida kwa wapi zaidi?
Tumeonesha kile ambacho tuko nacho, tumeonesha tulichokuwa tunakifanya kambini, tumeonesha usajili wetu. Mchezo ambao tumecheza hapa na Simba, Simba si timu ndogo. Simba imefanya usajili mzuri pia, imekuwa ikitaka kupambana ili kurejesha heshima ambayo imeipotea kwa miaka 2, hakuwa na taji lolote. Kwa hiyo tulitegemea mechi leo ingekuwa ngumu, lakini tulijiandaa vizuri na ndio maana umeona performance ilikuwa nzuri, game nzuri, watu wameenjoy. Napokea salamu nyingi sana za pongezi kwa niaba ya timu. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba tumeonesha kitu ambacho watu wamependa.
Kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni namna ambavyo Singida wamebadilika na namna ambavyo walikuwa wanacheza na mawasiliano yao ya mchezaji mmoja mmoja uwanjani. Pengine labda kwa michuano ya kimataifa Singida mmejiandaaje sasa?
Hiyo inamaanisha tuna wachezaji ambao wana ubora, quality players ambao wanajua cha kufanya. Tumepunguza ubisho. Msimu uliopita tulifanya vizuri, lakini kwa kuna ubisho ubisho mwingi. Lakini sasa hivi tumepunguza ubisho, wachezaji wanacheza kazi kazi kweli, na nadhani tukiendelea hivi baada ya wachezaji kukaa kwa muda mrefu akapata muunganiko, tutakuwa na timu bora zaidi kuliko sasa.
Ndio.
Yes.
Tunazungumzia upande wa wafungaji bora, tumemwona Meddie Kagere akiwa na namna ambavyo ana perform. Pengine labda hii inatosha katika kuandamana katika msimu huu ligi.
Bado Kagere bado hajafanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa na tunamwamini sana, ana rekodi nzuri, bado rekodi yake haijatingishwa katika ligi kuu hapa Tanzania, lakini tunamtaka Kagere yule aende akatusaidia hata kimataifa pia. Kwa hiyo yes, bado ana nafasi ya kufanya hivyo na ana shauku ya kufanya hivyo, ana nguvu ya kufanya hivyo. Tutegemee kuona muunganiko ukikamilika wa wachezaji wetu. Bado wachezaji wetu tuna wageni wengi wamekutana hapa kipindi hiki cha usajili, bado hawajazoeana vizuri. Muunganiko ukikamilika vizuri, mtafurahi, hata nyinyi mtafurahi.
Bruno Gomez leo hatujamuona bwana.
Bruno Gomez alichelewa kuwasili, kwa hiyo hakuwa na timu kwa muda mrefu kipindi chote cha maandalizi. Ilikuwa ni ngumu sana kumchezesha kwenye mechi ngumu kama ya leo. Kwa hiyo kocha alifanya maamuzi sahihi ya kutompa nafasi kwa sababu anajua hakutrain na wenzake, kuingia vizuri kwenye mipango ya kipindi hichi. So tunavyoenda akikaa na wenzake kwa muda mrefu zaidi atacheza, kwa sababu yupo hata jukwani alikuwepo, ulimuona?
Yeah, nilimshuhudia.
Yeah, alikuwepo.
Shukrani.
Asante.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.